Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza namshukuru Allah kuweza kutujalia katika siku ya leo, na moja kwa moja tutakuwa tunaendelea katika masomo yetu na baadhi ya vitu kuweza kuendelea kuvijua. Leo hii ndugu zangu mnaonifuatilia na ambao mnaendelea kujifunza baina ya vitu viwili vitatu, leo nitaenda kueleza dalili 10. Ukiziona hizi dalili 10 fahamu una marohani kichwani, njoo nikusaidie. Sawa sawa. Dalili namba 1, unisikilize kwa makini. Dalili namba 1, kuhisi upweke. Watu wenye marohani hali inayowatawala sana upweke. Muda mwingi utapata hali hiyo na kujikuta kukaa ndani peke yako muda mrefu. Mtu mwenye marohani namba 1, watu wenye marohani inayowatawala sana upweke, yaani kuwa peke yako muda mwingi upata hali hiyo na kujikuta kukaa ndani peke yako muda mrefu. Huyu ni mtu namba 1 mwenye marohani. Namba 2, usafi uliopitiliza. Watu wenye marohani hawana sifa ya uchafu, ni watu wasafi, ni waliopitiliza, yani hata kugusa mchanga kwao ni shida. Ukiona hiyo dalili fahamu ni mtu mwenye marohani, mtu mwenye marohani. Namba 3, kuchagua mavazi. Watu wenye marohani wana mavazi yao, yani hata ukienda dukani atarudi na nguo nyeupe au bluu, kijani utakuta kwenye nguo zake au shuka zake, rangi hizo ndiyo nyingi. Hiyo ni mtu mwenye marohani. Mtu mwenye marohani, dalili namba 4 au sehemu ya 4, kupenda watoto. Watu wenye marohani unawaambiwa kitu na kupenda watoto, na hata watoto pia wakiwaona wanafurahi sana. Ukiona hii dalili fahamu ni mtu mwenye marohani. Mtu mwenye marohani, ndoto za maono. Watu wenye marohani wakiota ndoto zinakuwa kweli. Ukiona watu hawa wakiota ndoto zinakuwa, jua ni mtu mwenye marohani. Namba 6, tabia zao kubadilika. Watu wenye marohani hata ukimuona ana tabia mbaya za ulevi au uchafu wowote ule, usiwe na haraka naye, ni swala la muda, huyo mtu atabadilika mwenyewe. Unanipata vizuri? Yaani mtu mwenye marohani tabia zao kubadilika. Watu hawa wa marohani ukimuona ana tabia za mbaya au za ulevi au uchafu wowote ule, usiwe na haraka naye, ni swala la muda, huyo mtu atabadilika mwenyewe. Unanipata vizuri? Namba 7, mvuto wa pesa. Hawa watu wenye marohani kichwani wana mvuto hatari wa pesa. Ukifanya shughuli sehemu naye, hakikisha kila siku yeye ndio atakuwa na wateja wengi. Hiyo ni namba 7. Tunaenda namba 8. Vitu hawawezi kelele. Watu wenye marohani kwanza hawapendi kelele. Watu wa marohani swala la kelele kwao ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani kelele zikizidi wanapata maumivu kichwani sana, au ni watu wenye marohani. Namba 9, unyenyekevu. Hawa ni watu wenye marohani kichwani, ni watu wenye unyenyekevu sana, wapole sana, ila ukitumia upole wao kama fumbo utajuta. Yaani ukijichanganya kuona ni wapole, jidanganye, hao watakwambia kitu na kitakutokea kibaya. Namba 9, unyenyekevu. Hawa watu wenye marohani kichwani ni watu unyenyekevu sana, wapole. Lakini namba 10, kuhisi jambo na kuwa. Yaani mtu mwenye marohani akikwambia hapo kuna kitu kinatokea, muda si mrefu utapata jambo linatokea. Hao watu wenye marohani ni hatari sana. Wakihisi jambo linatokea, akihisi mtu atapiga simu, anapiga simu. Akimwaza mtu anatokea. Hao ni watu wenye marohani. Ndiyo dalili hizo. Tunakwenda sasa. Kama una majini kichwani, basi fahamu mambo haya 7 lazima yatakusumbua. Namba 1, kuumwa kichwa. Yaani ukishakuwa na majini kichwani, fahamu wewe spana mkononi mwako. Kuumwa kichwa, homa kali ni kawaida sana mtu mwenye marohani. Namba 2, kuteseka na mahusiano. Wenye majini kichwani siku zote mahusiano yao ni tia maji maji usiku, kicheko asubuhi, kilio, na ni jambo la kawaida. Hao ni watu wenye marohani. Tunaenda namba 3, kuitwa ayo. Nanipata vizuri eh? Sasa hiyo ni faida chache ninazidi kukuletea kuhusiana na watu ambao wana marohani katika vichwa vyao, na nitakuzidi kukuelezea ni vitu gani uvifate na ni vitu uvifanye ili maisha yako yazidi kwenda vizuri.
Sasa nakufundisha kitu kingine, maisha ya watu wenye marohani. Kukinai kitu. Watu wanachagua vyakula, hawapendi kurudia chakula. Kama mwenza wako au marohani, zingatia hilo. Namba 2, ukaribu wa muda mrefu. Kama mwenza wako unajua ana marohani, tengeneza muda wa yeye kubaki peke yake. Hapo mtadumu sana. Ikiwa muda wote upo karibu naye, sahau. Huyo ni mtu mwenye marohani. Namba 3, kutumwa hawapendi. Mtu mwenye marohani hatakiwi. Kama una mwenza wako unajua ana marohani, jitahidi ukiwa unamwagiza kitu utumie kauli nzuri, maana hawa watu wanatawaliwa kihisia. Kama unakituma ndiyo shida inapoanza. Yaani mtu mwenye marohani hatakiwi kutumwa au kuwa chini yako, ni mtu ambaye vitu vyake havipendi. Ukijichanganya unajichanganya tu. Na watu wenye marohani namba 4, silent kwenye simu zao. Hawapendi kelele, ndio maana hata kwenye simu zao utakuta silent. Muda mwingi sana unaweza kuwaza kama wanachepuka, kumbe ndio tabia zao. Namba 5, chuki iliyopitiliza. Watu wenye marohani ni wenye upendo sana, ila wakichukia ngumu kurudi kama zamani. Atakusamehe ila hawezi kuwa kama zamani. Watu wenye marohani. Namba 6, tunguli. Kama wewe ni tabibu wa tunguli, akija mtu wenye marohani usigombane naye, mwambie aende sehemu ya tiba za kirohani, maana hawa marohani hawapendi sehemu za tunguli kabisa. Namba 7, kuzaa mtoto. Kama mwenza wako ana marohani, wanataka ale watoto vizuri, wanataka watoto wake wale vizuri tu, mkaribisheni hawa watoto. Usipofanya hivyo watoto hawa watapitiliza kabisa. Hao ni watu wenye marohani. Endelea kunifuatilia katika visomo na katika vipindi vingine vinavyozidi kukuletea. Ni Dr. Sharifu Sharifu, ni Tiba Asili Tanzania. Tazidi kukufundisha kuhusiana na mambo ya kirohani ili uzidi kunemeka. Wabillahi tawfiki, salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.